Up. Niliona kwa Mama Gift the good job that you are doing. Hizo ni kazi zamani nilikuwa nafanya nikiwa peke yangu. But whoever came with the idea Kenyans for Kenyans, muendelee. Nataka kama mtaki politicians, for now mimi si politician. Sasa mnalemewa, call me. I'll chip in, tutasaidiana.
Thank you.
Mnachanga pesa mingi, but you should do a thorough follow up. Whether zile pesa mnachanga, whether zinafanya the intended purpose ya kutibu mgonjwa. Make sure mkichanga pesa.
All protocols observed. Familia, poleni sana kwa msiba wenu. Haina shida. Kwa majina naitwa Morgan Mbugua Kimani. Morgan Mbugua Kimani, hizo ndo majina zangu. Na ile time.
Together for Honorable Mike Sonko. Wapi makelele, makofi ya Sonko? Wapi makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Thank you. Thank you. Mheshimiwa, it's your time.
Asante sana MC Chris. Wacha mimi nianze kupatia heshima kanisa, the clergy, watu wa administration, viongozi wale wote wako hapa, Gen Zs, TikTokers, kila mtu. God is good and all the time. Mimi naona mmechoka, hebu salimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Huku nyuma, asante sana. Mimi sijui nianzie wapi, lakini nitajaribu sababu mengi yameshaongewa. Kwa hivyo hata niongee nini, Kimani huyu amelala hapa hawezi fufuka. Tushakubali Mungu alimpenda zaidi kutushinda sisi ambao tulikuwa tunampenda hapa duniani. Basi Mungu asante kwa zile siku kidogo mimi nimekuwa na Kimani na watu wengine, kwa sababu tulimjua Kimani kwa hii kazi yetu ya kusaidia Wakenya na watu sana sana wale wasiojiweza. Wengi wanaona, let me say my critics, wengi wanaona mimi nafanya kazi ya PR, lakini kwa wale ambao hawajui, mimi ndio president wa Good Deeds in Kenya. Na juzi tulikuwa kule British Parliament kupewa award kwa ile kazi tunafanyia watu wa chini, na ni kazi nimefanya miaka mingi na sipendi kujisifu, wacha nikomee hapo. Kwa hivyo mimi kwa niaba yangu, Sonko Rescue Team, marafiki zangu kule Nairobi na mimi mwenyewe, naomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni aiweke roho ya Kimani ambaye amelala hapa mahali pema peponi. Kwa familia, Mzee Dedan Kimani Mbugua ambaye tumetembea na wewe hii safari ya Kimani, mama, ndugu za Kimani, majirani, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu sana kwa huu wakati mgumu ambao mnapitia, na be strong. Hii ni mambo ya kawaida, kwa sababu nimekuwa mazishi mingi hapa Murang'a County, na mimi nilikuwa nikiongea kila mazishi, kwa sababu kifo kitatupata sisi sote. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Kuna wakati niliongea pale Murang'a nikasema hata mimi siku yangu ikifika nitaenda. Baba Raila Odinga siku yake ikifika ataenda. Kasongo siku yake ikifika ataenda. Watu wakaona ni siasa, lakini si ndio Mungu amechukua baba? Ndio Mungu amechukua Kimani. Siku moja najua Mungu atanichukua mimi, hata wewe utachukuliwa. Hata wale Obinna ameongelea, wale wanafurahia shida za binadamu kwa mtandao, hata nyinyi Mungu atachukua siku moja. Hii mazishi tunafanyia Kimani, hata nyinyi mtafanyiwa. Labda na wale ambao watakuwa wamelemewa, sababu poverty, umaskini kwa kila mahali Kenya, labda tunaweza wasaidia wale Mungu atawachukua mbele yangu. Kwa hivyo tusicheze na Mungu, tusicheze na kifo na tusicheze na ugonjwa. Mimi nasimama hapa na uchungu mwingi sana. Na yale Obinna yote ameongea Mama Amina, Yote ni testimony ya ukweli. Mimi sikuwa namjua Kimani sana apart from kumuona kwa media, lakini siku moja Obinna alinialika kwa show yake and I went kwa Obinna show, nikaongea yale niliongea, na Obinna akasema kuna cases mbili tatu anataka tu partner to team up pamoja. Kesi moja ilikuwa ni ya Kimani Mbugua, Eunice Omolo, na walikuwa Mathare. So Obinna nikamwambia basi hiyo ni kazi yangu ya kusaidia watu, tusafiri pamoja. Akapigia baba Kimani akamwambia tukutane Mathare. Nikamwambia Obinna, kama hawa wamekaa Mathare sana, hii ugonjwa wa mental health saa zingine inahitaji environment kubadilika, wacha tuwapeleke Mombasa. Nimepata na rehabilitation center moja Mombasa Women ya Mama Amina, na nishawahi peleka Conjestina huko akakuwa sawa. Basi tukakubaliana, Obinna mwenyewe akachukua time yake, mzee, family ya Eunice Omolo, tukakutana Mathare sote, tukaangalia hali ya wagonjwa vile wanaendelea. Hiyo wakati Kimani alikuwa hajarecover vizuri, akanipata story mingi sana, akaniambia ameongea na Elon Musk usiku na amempa appointment wakutane. Then nikajua huyu kijana bado hajakuwa sawa, we need to do something about his life. Tukapanga na Obinna, tukamkatia Kimani ndege na baba yake, tukapanga na Mama Amina, tukampeleka mpaka Mombasa, akakuwa admitted. After a week mimi na Obinna bado tukapeleka Eunice Omolo, akakuwa admitted. Na walipokuwa kule, mimi kawaida yangu napenda, I don't give up in my cases. I like doing a thorough follow up on my cases. Nimekuwa nikimtembelea Kimani sana kama ndugu yangu sana, maybe kwa mwezi ama miezi mbili nitaenda mara tatu, na sikuwa namtembelea yeye peke yake, nilikuwa nawatembelea wagonjwa wote, kina Conjestina wale wamesha recover sana. Na Obinna ameongea, the rich also cry, we also suffer in silence. Kuonesha Kimani Mbugua, Conjestina na kina Eunice Omolo kuwa hii ugonjwa bipolar na mental health ni ugonjwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, si ugonjwa mumeomba ama Kimani aliomba kuwa nayo. Kwa hivyo wale walimchekelea, Mungu atawaona. Na kitu moja nataka niwaambie leo, my own daughter today ana the same condition. My daughter anaitwa Saumu Mbuvi, ako na the same condition. Na si ati sikuwa na pesa ya kwenda kutibu mtoto wangu US ama London ama India. Mimi napenda kulia na maskini sana. I took my own daughter kwa Mama Amina, akatibiwa pamoja na Kimani na Conjestina na wale wagonjwa wengine wote nilipeleka pale, ndio wasione nimeenda kuwa dump huko, waone hata familia yangu yale tunapitia ni familia yao pia wanapitia. I thank God my daughter alipona. I thank God Conjestina akapona. I thank God Eunice Omolo akapona. Hata sasa hivi alikuwa leading journalist K24. Bahati mbaya Media Max wamefuta wafanyikazi wao wote. Obinna, Mama Amina, there's a problem there. Eunice Omolo, she's not doing very well. Ananipigia akilia kila usiku. We need to do something about it because we normally don't give up in these cases. After this, we'll deal with that case. So, kwa hii safari nikapata experience kidogo. Nakumbuka Christmas moja, mama akasema anataka Kimani washiriki Christmas na yeye. A very genuine good request. Mama Amina akasema hawezi mdischarge because Sonko ndio amemleta hapa, aka Sonko mimi niende. I was busy hadi nikapanda ndege because I'm very serious mimi na my patients. Nikapanda ndege nikaenda. Kwanza nikamwambia ni usiku usim discharge kama huyo sister alale kwako. Nikuje kesho niangalie file report ya madaktari, then from there you can discharge. Tukaenda asubuhi nikakutana na sister ya Kimani ako hapa, Mama Amina, all the doctors wakanipatia report, nikasikia nikaona ni sawa. Then Kimani Akaja nyumbani. Kuna kitu hatuwezi escape. Bad companies, marafiki wabaya. Mimi si blame family, they played their part. Kimani was a grown up. Huwezi mzuia kwenda kusalimia majirani, kwenda kusalimia wapi. But Kimani alibounce kwa marafiki wabaya, wakaharibu ile kazi yote nzuri ambayo ilikuwa tumeifanya. Na mzee haku give up. Mzee alinipigia, mimi sipendi kuona machozi ya mtu mzima akilia. Akaniambia Kimani amerudi kwa street tena. Tukaongea na Obinna, tukaanza kumsaka Kimani. Ningependa kushukuru vijana wale walinisaidia, Sonko Rescue Team, na kuna Morgan. Morgan wapi? Morgan, Morgan, Morgan. Morgan kuja. Nikapeana paka reward. Mtu yote atapata Kimani, tafadhali munishikie. Tukatafuta, tukatafuta, tupate, tupate. Akanipigia siku moja na rafiki yake mwingine, na simu ya rafiki. Huyo rafiki alikuwa hai, hai mastima, ajua hata anaongea nini. Nikasikia vibaya sana. So huyu kijana Morgan na huyu na hawa, nikawekea gari mafuta. Nikamwambia bwendeni Thika, nasikia Kimani anapatikana hizo area za Makongeni. Hao vijana wakaenda wakashika Kimani, kaambia msimuache, anapiga kelele is violent, kaambia bebeni hivyo hivyo mumlete. At times we use very rough language ile ambayo wanatuelewa. Hata kwa Justina kuna wakati pia alirudi nyumbani, bad friendship, tukarudi zero tena. Hatukuchoka. So these strong boys hawa walishika Kimani bila huruma, wakamleta. Walipomleta kwangu, nikamwambia Kimani, sasa what is the problem? Tulikaa naye kwangu siku mbili. Alikuwa mchafu. Wale marafiki zake wamemwaste, wamemweka vibaya. Nikampokea kama my brother, nikamkaribisha kwangu, nikamwambia chagua ile nguo unataka. Nilikuwa na nguo mpya akachukua. Nikamwambia enda kwa steam bath, akaoga. Take anything you want, akachukua. Akasema sitaki kurudi kwa Mama Amina, sitaki kurudi hospitali yote, mimi niko sawa. So tukakaa tukimonitor, tukipanga panga. Salimieni watu alafu mwende mkae chini.
All protocols observed. Familia, poleni sana kwa msiba wenu. Haina shida. Kwa majina naitwa Morgan Mbugua Kimani. Morgan Mbugua Kimani, hizo ndo majina zangu. Na ile time niliona Mhesh amesema anamtaka huyu kijana, na mimi nilikuwa na marafiki zangu, nikamwambia nisaidieni kutafuta huyu kijana juu anasema ako Makongeni. So walinipigianga on Saturday night, wakaniambia tumempata. Nikamwambia haina shida, tuwezi mpeleka saa hii, tutampeleka kesho. So hiyo Sunday wakaenda mpaka kanisa, tukamchukua after service, tukaenda mpaka hapa hivi, tukapea Mhesh, na kutoka hapo Mhesh akamshikilia mpaka akafika Coast. Amekuwa na progress poa cause I always keep in touch na Mhesh nikimuuliza. And hii safari ni safari sad sana, but pia sisi wenye tumebakia tujue pia company, si kila mtu anafurahiaga mafanikio yako. So kwa hayo machache, wacha nirudishie mic Mhesh.
Asanteni sana kwa ile kazi nzuri mlifanya. So wacha nikuwe brief kwa sababu ya heshima ya kanisa, na naona mvua inakuja, lazima tumweke Kimani apumzike kwa sababu baada ya leo hatutamwona Kimani tena. Kwa hivyo hii ni siku yake. Kwa hivyo tukamregesha kule. Baada ya kumregesha kwa Mama Amina, nikawa namtembelea nikimjulia hali. Ikawa tunaenda tukiwafanyia bash kila holiday, tunapika, tunaishi na wao, tunakula na wao, tunacheza na wao. So marafiki, tafadhalini, mkiwa na a similar case kama hii ya Kimani, tusiharibu ile kazi nzuri ambayo madaktari wamefanya na sisi tumefanya. Kuregesha watu kwa mihadarati na kwa pombe, hiyo ni makosa sana. Ule Conjestina pia, watu walimregesha waende Siaya, marafiki, akarudi tena zero.
Na hatuku give up. Na sasa Conjestina yeye amepona, alikuwa discharged, lakini tukapanga na Mama Amina ku avoid marafiki wabaya, wacha Conjestina afanye kazi huko. Huyu Kimani, kwa sababu nilikuwa nimepanga kufungua Mike Sonko TV station, nilikuwa nimepanga akuwe CEO wa kampuni yangu ya Mike Sonko TV station. Hiyo ni agreement ambayo nilikuwa nayo na yeye. Ndio unaona siku give up na yeye, kwa sababu hawa watu wanaougua haya maradhi wakikula dawa vizuri, wapate mentorship vizuri, counseling vizuri, wanapoa, wanakuwa sawa kama Conjestina sahihi akiwa bodyguard ya Mama Amina. Kwa hivyo marafiki wa na hiyo mimi nawakemea. So siku ya mwisho tarehe 14 saa 11 asubuhi Mama Amina alinipigia ananiambia habari mbaya kwa Kimani hayuko na sisi tena. So nilishindwa nitaanzia wapi. Nikapigia mzee, sikumwambia Kimani ametuacha, sababu unaweza mwambia mtu labda ako na pressure apate shock, tukuwe na maiti mara mbili. Kaambia mzee, na that day nilikuwa na kesi kotini. Kaambia mzee, kuja, nataka kukuona, tumtembelee Kimani. Tumekaa bila kumtembelea, hata mimi nimekuwa busy kama 2-3 months hatujamtembelea. So mzee hakuwa time, maskini mzee akakuja ofisi, nilikuwa kotini, nikamwambia ningoje. Nikapigia Obina, sababu Obina ndio alileta hii kesi kwangu. Nikamwambia Obina, kimeumana, Kimani ametuacha. Obina alishtuka sana, he's very emotional kunishinda. Akalia sana kwa simu like 10 minutes akinyamaza. So nikamwambia nimeita mzee, akasema hapana, kwanza usimwambie mzee, tukutane na yeye face to face, aende huko kwanza, tuende naye huko, alafu tukifika huko ndo tutamwambia. So kesi yangu ikaendelea sana the whole day, but tukapanga na Mama Amina akakatia mzee, because mimi sikujua nitaanzia wapi. Kabukia mzee ticket, mzee akaenda Mombasa. Kufika huko Mama Amina akamwelezea hizi habari mbaya ambazo zilipata Kimani, kuwa Kimani hayuko na sisi. So from there mzee akakubali. Mama ilikuwa shida kidogo kukubali, sababu hata alikuwa ngumu mimi kuongea na mama. Kila nikiongea naye alikuwa analia. She was very emotional about the death of Kimani. So hatukuwa na otherwise. Tukakubaliana tupange mazishi. Tulikuwa tunatembea na Kimani vizuri, tutatembelea na familia pia vizuri, tuhakikishe tunamzika Kimani vizuri. So mambo mengi nimeona inaongeongea kwa social media, but ningependa kusema TikTokers, MC Chris, kina Obina, family, mzee, thank you very much for the good job ile mmefanya. Na wale critics kidogo kidogo, Kimani alipokufa, all the outstanding bills nili clear. Tunashukuru Mama Amina. Mochari kule nikalipa, hii sanduku mimi ndio nimeinunua, ndege nikalipa, tukamleta Kimani, tukampeleka Montezuma. Vitu zote hizo tumefanya. Kulikuwa na challenges kidogo kwa mazishi, challenges hazikosi. Kulikuwa na deficit kidogo, kwaya kutoka Thika kuleta hapa kwaya kanisa, hiyo nimelipa. Chakula kulikuwa imekwama, nikamwambia babake Kimani, hiyo pesa itachangwa isaidie familia na mama. Chakula kuna deficit ya 100,000, nimebeba, nitalipa. Kwa hivyo vile tulitembea na Kimani akiwa hai, tutatembea na familia yake na Kimani akiwa mahali anaenda kaburini. Hiyo siasa ya social media, mzee, tuachie, sisi ni vijana na wale ni vijana wenzetu, tutadili na wao. Yale mabaya walikuwa wanaombea tunakemea katika jina la nani? Watashindwa. Tutazika kijana yetu vizuri, na isitoshe mimi na Mama Amina, kama familia itakubali, tutajengea Kimani hiyo kaburi vizuri kama kamausoleum hapo, na tutakuwa na anniversary hapa kila mwaka.
kusherehekea maisha ya Kimani. Na mama, familia, tusiwachane sababu Kimani ametuacha. Sote tulitaka mema kwa Kimani, but Mungu akafanya kazi yake. Kwa hivyo sisi tuendelea kusimama na familia, na ile mambo mmesema tufanye sababu ya Kimani, hiyo Mama Amina nitajiunga na hiyo safari, tutajenga rehab hapa, tusaidie vijana wengine wa hapa na wale marafiki zake wengine wale walimregesha kwa ulevi pia, wakilewa waletwe hapa, tutawatibu wote katika jina la Yesu. Tutembea safari pamoja na majirani na familia. Kwa hivyo niruhusuni nisiongee sana, sababu mvua inataka kunyesha, tuweze kumpumzisha ndugu yetu Kimani mahali pema peponi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Oh, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, kitu ile kidogo burden kidogo mzee amefanya, na hiyo pia nita refund. Mzee amelipa mochari Montezuma asubuhi 30,000, pia niko nayo nita refund. But desturi yetu sisi kama Sonko Rescue Team, mochari tunawalipa asubuhi, sasa tunabeba mwili ndio tuangalie mwili yetu ya ndugu yetu imewekwa vizuri, mwili imedungwa ile dawa tunataka ikae vizuri, imevalishwa vizuri, imesafishwa vizuri, hapo ndio huwa tunalipa. Kwa hivyo sisi hatuwezi, hata saa hizi tunavyoongea hapa tuko na maiti 5 zile zilipigwa risasi Kasarani wakiview mwili wa baba, na tunakemea hiyo kitendo bado. After kufa kuwekwa mochari, hatujaona kiongozi yoyote, ni mastori tu, mastori tu. Bado watu 8 walikufa pale Mathare kwa moto, kuna kiongozi yote, ni mastori tu. But Mungu ametupatia nguvu, ametuwezesha tulizike hizo familia zote, Nyanza, Western, kila mahali tulienda. Na hawa na ODM, mimi si mtu ODM, mimi si Mjaluo, mimi ni Mkenya. Hiyo mili ya ODM tutaizika pia Alego Usonga, Siaya, Homa Bay, Kisumu, na mama moja Western alikufa kwa stampede Nyayo Stadium. Tutafanya hiyo, ni kazi ya Mungu. Wala ataongea waongee, utaongea mchana, usiku analala, Kenya inasonga mbele. Asanteni sana, mimi sitaongea siasa one term wala two term. Mungu atusaidie kama Wakenya. Wewe Msikristo, nataka kuongelesha. Keep it up. Niliona kwa Mama Gift the good job that you are doing. Hizo ni kazi zamani nilikuwa nafanya nikiwa peke yangu. But whoever came with the idea Kenyans for Kenyans, muendelee. Nataka kama mtaki politicians, for now mimi si politician. Sasa mnalemewa, call me. I'll ship in, tutasaidiana.
Thank you.
Mnachanga pesa mingi, but you should do a thorough follow up. Whether zile pesa mnachanga, whether zinafanya the intended purpose ya kutibu mgonjwa. Make sure mkichanga pesa you have your own committee ya kuhakikisha huyo Gen Z mwenzenu mnachangia anatibiwa. Pesa ni shetani sana. Yeah. Kwa hivyo be involving me in your programs with your permission. I will chip in a very big way without involving politics. Na unaona kuna wanasiasa hapa, ngoja kura ifike, mtawaona hapa. Hao watu mwatoe mbio, Gen Z, chukueni kura. That is your only weapon ile itawasaidia. Register as voters in large numbers. Wale wamewasaliti mbio home asubuhi sana. Na msimame viti, I'll support you. Yeah, it is your time. Sawa sawa. Thank you very much. May God bless you.
Wazi, wapi makofi ya Honorable Governor Mheshimiwa Sonko? Makofi mazuri.